Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Psychology Zone with me, Lukaga.
Habari kaka, mimi ni binti wa miaka 23. Ninasoma chuo. Ilikuwa niwe mwaka wa 3 sasa, lakini mwaka jana niliahirisha mwaka mara baada ya kupata ujauzito. Mimi na mchumba wangu tunapendana sana na tulishakuwa na mipango mingi ya pamoja. Wote ni wanafunzi. Mwenzangu yeye anamaliza chuo mwaka huu, kwani tulikuwa darasa moja. Mwaka juzi mchumba wangu alifiwa na wazazi wake, hivyo akashindwa kulipia ada. Mwaka jana wakati tunaingia mwaka wa 3 alishindwa kuendelea. Mimi nilikuwa nimepata ujauzito, hivyo tulikubaliana kuwa mimi niahirishe mwaka wa chuo ili ile ada yangu ambayo wazazi wananitumia basi nimlipie yeye, na akimaliza chuo atatafuta kazi. Kipindi hicho mimi nitakuwa nimeshajifungua, hivyo atanisomesha yeye. Kwa kuwa nampenda na tulishaweka mipango mingi, basi nilikubali, nikaahirisha mwaka. Sikuwaambia wazazi kuwa nimeahirisha, kwani wangekataa, na wala sikuwaambia kuwa nina mimba. Mpaka sasa nimeshajifungua. Lakini kaka, mpenzi wangu mara baada ya kumpa pesa yote ya ada, alianza kubadilika, alianza kuninyanyasa, alianza kuwa na wanawake kibao, na kibaya zaidi ni kwamba sasa hivi kuna wanawake wengine wawili amewapa mimba. Mmoja ni mwanafunzi na mwingine ni mama kabisa, anamlea. Nikimuuliza kuhusu mipango yetu, anasema kuwa yeye kwa sasa anataka akimaliza chuo aunganishe na master kabisa, kwani huyo mama amesema atamsomesha, hivyo hawezi kutafuta kazi. Kiukweli kaka, nimechanganyikiwa. Nilijitoa sana kwake kwa kuwa nilijua ni mume wangu mtarajiwa, lakini sasa amebadilika. Nikifikiria kwetu sio kama tuna uwezo kihivyo, hapana. Baba yangu alishafariki na mama yangu ni mwalimu tu, amenisomesha kwa mikopo. Kiukweli nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini ili tuweze kurudiana, kwani licha ya yote hayo bado nampenda. Bado nampenda.
This is Psychology.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.